Duniani hakuna kinachodumu milele. Nguvu, umaridadi, umaarufu, ubora, sifa, kiburi, majivuno, umimi, fedha, mali na uzuri havina maana mbele ya muda na Mungu.
Mkoi TV.
Kwa jina naitwa Hussein Rajab, nimezaliwa Mwananyamala, lakini tulikuwa tunaishi maeneo ya Mabibo Mabwawa Saba. Wakati bado mdogo, mzazi wangu alipata uhamisho wa kikazi, alihamishiwa Tanga wilaya ya Handeni, kwa hiyo tukawa tunaishi kule. Asante ndugu mtangazaji, kwanza kabisa nishukuru EFM Radio kwa kuweza kuangalia changamoto za kimaisha kwa kila mtu ambaye anakutana naye na kukubali kueleza kisa kilichompata. Mimi kiukweli kabisa nashukuru sana kwa wewe kuja kunitembelea na kunisikiliza kisa ambacho kimenipata. Kiukweli sijui hata nielezaje. Unajua hawa ndugu zetu Waislamu wenzetu hawa Waarabu, sisemi kwamba Waarabu wote ni wabaya, kuna baadhi ya Waarabu wana sifa sio nzuri katika hii jamii. Yaani kitu alichonifanyia Mwarabu mpaka kupelekea mke wangu kupoteza maisha, kiukweli inanisikitisha sana. Kwa sasa hivi ndugu mwandishi, najishughulisha na masuala ya biashara, lakini kabla ya biashara nilipokuwa tumetoka sasa maeneo ya Dar es Salaam, mzee wangu alivyohamishwa kikazi akahamishiwa Handeni. Nilifika pale Handeni kwa bado mdogo, nikasoma pale darasa la kwanza mpaka la saba. Bahati nzuri babangu alikuwa kidogo ana uwezo akanipeleka Mbeya. Kuna shule moja inaitwa Meta Sekondari pale, ndio pale nilipoenda. Baada ya kutoka sasa hapa Dar es Salaam, mzee wangu kupata uhamisho akapelekwa wilaya moja ya Tanga inaitwa Handeni. Tumefika kule Handeni, tumekaa kaa kule pale Handeni, mzee anakwenda kazini na sisi tunajishughulisha vikazi vidogo nyumbani pale, na kwenda shule, narudi, na kwenda narudi. Mara hivi mambo mengi unajua nyumbani pale, ufugaji kidogo na huku kidogo, siku tumekwenda kwenda, tumekwenda kwenda. Basi hatima yake nikamaliza la saba. Maliza la saba tumekaa pale, nikawa najishughulisha masuala ya kilimo kilimo na nini. Baada ya muda majibu akawa ametoka ya shule. Majibu kutoka, kiukweli mzee alifurahi sana baada ya kusikia nimefaulu. Naona bana nimefaulu pale, nimekaa pale. Basi kutoka pale, lakini mzee akasema bana, hizi shule za kata na nini, ya kuamua kunipeleka shule za kata. Akafikiria fikiria pale, kuna rafiki yake mmoja na mzee ambaye alikuwa anafanya kazi pamoja, alikuwa mwanae alikuwa anasoma shule moja inaitwa Meta iko Mbeya. Kwa hiyo mzee siku hiyo jioni akaja akasema, bana, nimepata wazo, kuna rafiki yangu mmoja shuleni kaniambia bana, kuna shule moja iko Mbeya ni nzuri inaitwa Meta. Kwa hiyo nataka kijana wangu nimpeleke akasome Meta. Bana, sasa kiukweli ndugu mwandishi, hata kwa wale wahenga wenzangu ambao wanaifahamu Meta au wanafahamu kwa Tanzania kwa ujumla, Meta ni shule moja nzuri sana, yani sana. Basi tukatoka pale na mzee akanipeleka mpaka Mbeya. Tukafika Mbeya, tulifika Mbeya jioni, tukatafuta sehemu tukapumzika. Ilikuwa siku ya Jumapili kama sikosei. Jumatatu asubuhi tukaingia pale Meta, kaenda akanikaribisha kwa walimu. Basi nikaanza kuishi pale hosteli, nasoma pale. Nimeanza pale form 1 vizuri, ndaenda pale nikaingia form 2 vizuri, nimekwenda vizuri, karudi likizo nyumbani, kapumzika nyumbani, kaingia form 3. Sasa wakati naingia form 3 ndio huyo mshikaji mmoja hivi, huyu Mwarabu ndo akahamia pale, yeye alifaulu toka shule alikuwa anasoma huko, akahamia pale kama form 5, tunaanza form 5 sababu Meta ina O level na I level, akahamia pale form 5. Kwa hiyo kwa form 5 kuna yale masomo ya kujisomea usiku ile preposition. Kwa hiyo tukawa tunakutana prepo, tunasoma, kuna baadhi ya maswali yananishinda, namuuliza. Kwa hiyo tukaenda mpaka tukazoeana, tunacheza mpira wote siku za weekend, tunakwenda kuoga wote, kuna bwawa kule Meta pembeni kule, tunakwenda Mabatini kwa wapi, yani tukawa best friend. Kwa hiyo tukawa best pale, yeye anaingia form 5, mimi niko form 3 ile, tumekwenda mpaka mimi nikaingia form 4, tumekwenda kafanya mtihani basi wa form 4. Baada ya kumaliza mtihani wa form 4 tumefanya graduation pale. Kikweli mshikaji alikuwa mshikaji sana, alikuwa mshikaji kweli kweli pale shule. Mpaka siku mimi naondoka namwacha yeye pale amalize form 6. Alisikitika sana kwamba yani basi tu ndugu yangu, kila la heri, Mwenyezi Mungu akujalie huko uendako, Mungu akijaa tutaonana. Kwa basi poa ndugu yangu, naye komaa kwa masomo na nini, ngoja mimi nisikizie majibu ya form 4 yatakuwaje.
Basi sawa, tukawa tumeachana pale, mimi nikarudi zangu nyumbani Tanga. Kuli Tanga tumekwenda tumekwenda, bahati mbaya mimi mzazi wangu akaja akafariki. Baada ya mzee kufariki, ikawa sasa support ya mtu mwingine kunisomesha haipo. Kapiga hesabu, nitafanyaje hapa kijijini? Kuna dogo zangu, ingawaje mimi ni mtu wa nne kuzaliwa katika watoto saba familia yetu. Kapiga hesabu nitafanyaje hapa. Kuna huku nikakumbuka tulianzia maisha Mabibo, mimi nilizaliwa Mabibo. Kipaya wakati naondoka Mabibo, kwa kuna wajomba zangu ambao walikuwa wanakaa kama Manzese huko. Katafuta contact zao, kawapigia, wakasema si kama vipi, njoo huku uje usome some ufundi. Mimi nikaja mpaka Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam nikawa nasoma soma ufundi, lakini sio ufundi wa shule, nilipelekwa tu gereji pale Makanya hapo gereji hapo. Nikawa naenda gereji pale Makanya nazuga zuga kidogo kuna huku kuna huku. Baadaye nikakutana na rafiki yangu mwingine tena, yeye ni dalali dalali wa magari. Gari inakuja pale gereji, inatengenezwa, inapigwa rangi vizuri kidogo, inatangazwa inauzwa, inauzwa, pata pata visenti kidogo hivi na hivi na nini. Na mimi nikajiingiza mle kwa mambo ya udalali. Basi tukawa tunakaa pale, gari zinakuja, matajiri wanatangaza kuuza, tunashirikiana kutafuta tafuta wateja huku na huku na nini, mteja akipatikana tunauza gari, maisha yanaendelea. Baadaye sasa mimi nikapata pale visenti kidogo, nikahama kwa mjomba wangu pale Manzese, nikahamia maeneo ya Mwananyamala. Naona kwa maeneo ya Mwananyamala nikawa bado naendelea na hizo kazi zangu za udalali. Tumeenda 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 tumeenda, mara mwisho nikawa sasa napapata oda kwa wakulima kama kule Tanga kuna jamaa ndio tulikuwa tumepeana contact, wanipigia simu wanataka matrekta kipindi cha vilimo na nini, natafuta matrekta. Kwa hiyo nikawa napigiwa pigiwa simu na jamaa Tanga kule kipindi cha kilimo wanahitaji matrekta. Basi mimi natafuta matrekta hapa mjini hapa, nikipata trekta nalipakia kwenye lori nalipeleka Tanga, tunapata pesa. Sasa ule wigo ukawa unatanuka ule. Kana pigwa simu Morogoro kule Ifakara kwenye mipunga kule, tafuta matrekta na yale matrekta mengine yenye majembe ya kulima mpunga na kupanda mpunga, na kwenda mpaka Mlandizi kwa Ndandana, tafuta matrekta yale tunatengeneza, tunalipea nini, tunapeleka kule. Kwa hiyo kweli ni wigo wangu umetanuka tanuka, nikafika mpaka Singida huko, mpaka Mbeya huko, kwa sehemu moja mpeta Mbarali huko, lima lima mipunga huko. Kwa wigo wa biashara ile ya udalali na kuuza matrekta, magari magari na nini, kwa umetanuka. Kwa nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa niko Dar es Salaam, nikaa hapa Magomeni hapa Deluxe. Kakaa nikapokea simu kwamba kuna lori linatakiwa fuso kama tani 7 hiyo tani 10 likabebe mahindi hapa wapi hapa Kibaigwa. Bahati nzuri nilikuwa na jamaa yangu mwingine yuko Temeke, naye ana mafaa biashara malori. Kamuunganisha, akachukua lori akaenda Kibaigwa. Sasa wakati anarudi Kibaigwa, akaniambia kwamba kakutana na jamaa mmoja anahitaji magari. Lakini haya magari anahitaji yeye, anahitaji magari ya second hand, anahitaji magari mazuri na ni mazima kwa bei fulani nzuri, kwa sababu naye pia naye ni mfanyabiashara. Basi kama niunganishe na jamaa, akaniunganisha na jamaa. Kunaunganisha jamaa kwa tukawa tunaongea kwenye simu tu, tunaongea kwenye simu tu. Siku moja huyo jamaa akasema nakuja Dar es Salaam kuangalia magari. Akaja Dar es Salaam hapa. Kuja hapa akawa amefikia hoteli moja hapa Magomeni inaitwa Travertine, na mimi nilikuwa siko mbali na pale. Akaambia njoo Travertine chumba namba 104 kama sikosei. Kwenda pale Travertine namkuta, nikashangaa. Ndio namkuta yule Mwarabu ambaye tuliachana naye shuleni. Yani nilifurahi, yani nilifurahi kweli kweli, yani nikashangaa, nikasema kweli milima haikutani, binadamu hukutana. Na Mwarabu yeye akafurahi akashangaa kweli kweli, nilikuwa naongea na mtu sijui kama classmate wangu, sijui kama tulikutana shuleni, sijui kama nini. Basi kukaa pale kapiga piga story na nini, ndio akaanza kunieleza baada ya yeye kutoka shuleni mpaka kumaliza form 6 akarudi. Unajua tena Waarabu wenzetu wanashirikiana shirikiana, kuna Mwarabu, kuna ndugu zake walikuwa si Dubai si wapi, wakawa wamemtumia mtaji, kwa sasa hivi anafanya biashara ya kununua magari na kuuza, kununua magari na kuuza. Na maskani yake kubwa alivyonieleza kwamba ipo Tanga, Mombasa Road, ndio kaweka yadi yake pale, anafanya biashara pale. Kwa sawa, katafuta zile gari ambazo alikuwa anazihitaji akazipata, akazipeleka Tanga, akanipigia tena simu akazipata. Kama mfanya biashara kama miezi 5 6 mpaka mwaka. Akasema bana, sasa tushazoeana, tumekutana shule na mimi kidogo biashara yangu sasa hivi imetanuka, nilikuwa naomba kama unaweza Kuja Tanga ili tushirikiane kwenye biashara, tutakuwa tunagawana gawana faida, maisha yanaendelea. Nikamwambia basi sawa, haina shida, mimi niko tayari kutoka Dar es Salaam kuja Tanga tu. Sema sasa kuna vitu vya hapa na pale, masuala ya usafiri, nyumba, na mimi na mke sasa hivi naona bana, na mke wangu ni mtu wa mafia na asili na yeye za Kiarabu Arabu hivi. Basi tukakubaliana vizuri, mimi nikaseti mambo yangu mengine hapa mjini. Basi tukawa tumeenda Tanga. Kwenda Tanga mimi nikaa akanitafutia chumba huko Majani Mapana huko. Kwa hiyo nikakaa kama Majani Mapana pale, asubuhi naingia kazini kule Mombasa Road. Basi tukawa tunashirikiana kwenye kazi. Tumekwenda tumefanya kazi ya kuuza magari pale. Mwisho wa siku yeye alikuwa anasafiri sana. Ya kusafiri kwenda Dubai, si China au Japan, wapi kutafuta mzigo, kufunga makontena spare, kukata magari na magari mengine. Mimi nikaa niko ofisini pale. Nimekwenda kwenda vile nasimamia ofisi, nasimamia ofisi. Mwisho wa siku, ndugu mtangazaji, yeye bwana akasema na yeye amechoka sana kusafiri, anahitaji kidogo kupumzika, kuangalia biashara pale inaendaje. Kwa hiyo sasa mimi ndo akawa ananituma. Sasa unajua ule ugeni kusafiri, mimi sikuwahi kusafiri, nishazoea tu mikoani mikoani. Kwa akawa ananituma, akaanza kunituma Dubai. Nikaenda Dubai, nikafunga mzigo, nikauleta paka hapa. Akanituma tena mara ya pili, tumeendaenda. Baada ya muda sasa akawa ananituma China, ananituma Japani, ananituma China, ananituma Japani. Basi kikweli na mimi nikawa sasa mjanja mjanja sasa, napanda ndege na kwenda nakusanya mzigo narudi, yani nimeshakuwa sasa muelewa. Lakini ndugu mtangazaji, kumbe kuna kitu kilikuwa kimejificha nyuma ya pazia, mimi nilikuwa sielewi kinachoendelea. Baada ya mwaka mmoja hivi au miwili, sasa jamaa zangu wale mtaani ambao nakuwa nakaa nao kule Majani Mapana, wakaniambia, da, mshikaji wangu, unajua ukiondoka kuna vitu fulani vibaya sana vinafanyika. Sasa nauza vitu vibaya vitu gani? Kiukweli ndugu mtangazaji, walikuwa wameniweka kwenye question mark sana, yani nilikuwa sielewi cha kufanya. Wananiambia vitu vibaya, lakini sasa kile nikifikiria kibaya ni nini? Sasa mimi nakwenda kazini, natumwa fresh, naenda kupeki mzigo, narudisha, hakuna damage yoyote iliyowahi kutokea, hakuna ugomvi wote uliotokea mimi na yule Mwarabu wewe, mbona nilikuwa ni mshikaji wangu pia ni bosi wangu. Kwa mambo akawa yanakwenda vizuri, yani sijaona chochote ambacho kibaya. Kiza, mimi nikafikiria akasema kwa sababu hawa labda inawezekana wana mimi na mshikaji tuko vizuri, tunaenda vizuri, wanataka tu nini? Watugombanishe, unajua tena binadamu tena. Mimi nikapuuzia maneno, nikawa naendelea na biashara zangu. Basi tumekwenda pale kwa Mwarabu akamwambia, bana, sasa hapa sasa hivi tushakuwa na mtaji mkubwa. Mimi nataka kwenye ofisi tuje tukae tupige hesabu vizuri, uwe na wewe una share hapa, ili mwisho wa mwezi tuangalia faida imepatikana kiasi gani. Baada ya wewe kupata sasa mshahara ambao ulikuwa unakulipa, tu tunagawana faida ili na wewe pia uweze kuwekeza wekeza vitu vyako hapa na uendelee na biashara. Da, kikweli mimi nilifurahi, nikafika nyumbani, nikajaribu kuongea na mama watoto wangu, bana bosi alivyosema. Mama watoto na kidogo na yeye alikuwa muelewa muelewa, akanishauri kwa sababu yani katika mabosi wewe kupata toka tu umenioa mume wangu, au ni bonge la bosi, kwa sababu anapenda na wewe pia uimprove, yani uendelee kwenye maisha, sio utegemee tu sehemu moja. Kwa basi, kwa wife pale tukashauriana, akasema da bana, huyo ulompata bana ni mtu mzuri sana, ni bosi mzuri sana, kwa sababu mabosi wengi sana huwa ni wakilitimba, wanataka wamfanyishe tu mtu kazi, wamfanyishe mtu kazi, mwisho wa siku unabaki wewe unateseka na familia yako na huna chochote unachokipata. Sasa mume wangu umempata bosi kama huyo, mimi naomba umshikilie, uwe mnaye pamoja ili na sisi tuweze kuwa na maisha bora. Kaambia basi sawa. Basi tukawa tunaendelea kupambana na maisha, ananituma kama kawaida yake na nini. Nimefanya kazi pale. Siku moja nikarudi safari. Nirudi safari, karudi zangu nyumbani, nikapumzika. Sasa nimepumzika nje tu pale, kwa sababu mlinzi alikuwa kidogo naye azunguka zunguka, ukapumzika pale nje pale kupata upepo na nini. Yule mlinzi akaja. Kwanza kabla mlinzi ajaja, wakati nakaa mimi nyumba ya kupanga, ndugu mwandishi, nilifanikiwa kupata mji wangu. Na mimi nikatafuta kiwanja huku maeneo ya chini kule. Naona bana, nikajenga nyumba, nikafanikiwa kumaliza nyumba, nikaweka mlinzi pale. Kwa hiyo sasa wakati mimi nilivyosafiri nilivyorudi nyumbani, nimekaa kidogo nimepumzika pumzika, ndo mlinzi akaja. Kanisalimia. Mlinzi ana mtindo wa kunitaga mimi baba baba baba, vipi umerudi? Nikamwambia nimerudi mzee, shikamoo baba. Tukapiga piga story pale.
Sasa kilichonisikitisha yule mlinzi akawa, baba, mimi bana nataka niache kazi. Nataka niache kazi, mimi kazi kiukweli imenishinda. Sasa nilikuwa nimezoea naye sana yule mzee, na mimi nilikuwa namwamini. Na nikapiga mahesabu, anataka kuacha kazi. Yaani kiukweli nilitulia kama dakika moja hivi nilipata ganzi, kwa sababu mtu kumpata mtu kumwachia nyumba wewe haupo, unarudi unakuta nyumba yako iko vizuri, familia iko vizuri, hakuna changamoto yoyote, hakuna tatizo lolote. Kikweli ni watu wachache sana wako hivyo. Kwa hiyo kikweli nilipata wakati mgumu sana. Nilichomjibu nikamwambia subiri mimi nipumzike, kesho tutakaa tutazungumza. Mlinzi akasema sawa. Nikakaa pale, nikaingia zangu ndani kulala. Asubuhi nikaamkia kibaruani. Baada ya kuamkia kibaruani nikafanya kazi, lakini akili yote mimi hainipi, inanipa kule kwa yule mlinzi, kwa nini ametamka mwenyewe kuacha kazi? Sababu ninavyojua mimi watu hawaachi kazi, wanafukuzwa kazi. Lakini yeye akaamua kuacha. Basi nikafanya kazi zangu, ifika mida kama ya mchana mchana hivi, nikajua sasa hivi atakuwa kashatoka kazini, kaenda nyumbani kwake amelala, akapumzika, zile usingizi umemuisha. Nikampigia simu. Nikamwambia bana uko wapi? Akasema niko nyumbani. Basi nitoka nyumbani, kuna hoteli moja inaitwa Kasachika pale kwa maeneo ya sokoni chini chini kule. Tukutane pale. Basi akaja pale, hatuka tumekaa pale, tukapata chakula kidogo na nini. Nikamwambia mnieleze kwa nini wewe unataka kuacha kazi? Kwa sababu gani? Sababu huwezi kuacha kazi bila sababu. Na unaonekana kabisa uumwi, una afya nzuri, na mshahara nakupa vizuri, nakupa posho. Saa ingine nikienda zangu nje huko nikirudi namletea zawadi na nini. Kwa nini unataka kuacha kazi? Basi ndo akanielezea, bana mzee, sijui hata nikwambiaje. Huyu mwenzako mnayefanya naye kazi, huyu Mwarabu, wewe uko naye vipi? Nikampa story kiufupi, nilipokutana na Mwarabu mpaka sasa tunafanya biashara yote. Akawa amenielewa, lakini alichoniambia, akasema bana, kijana wangu bwana, mimi nataka kuacha kazi, lakini kuna kitu nataka nikizungumza, lakini naomba jikaze. Mimi ni mwanaume mwenzako, nataka nikueleze kiwanaume. Akaniuliza swali moja, una kifua? Akamwambia kifua nacho. Akasema sio kifua cha kugombana, kifua cha kutunza mambo, yani cha kutunza siri. So una kifua maana yake ni kutunza mambo, kutunza siri. Akamwambia kifua nacho. Akaambia bwana, huyu Mwarabu anakuja, huyu Mwarabu mnafanya fanya kazi, anakuja kujaga sana nyumbani hapa. Anapaki gari hapo, anaingia ndani, anaanza kakaa, akatoka hata asubuhi. Mimi sielewi na bali mnaishije yani. Mimi nikashangaa sana. Kuuliza mara ya pili, unasema? Kabwana jamaa anakujaga hapa, anapaki gari yake, anaingia ndani kwa mama, anakaa mpaka saa 11 au usingie saa 10 anaondoka. Kwa yani nashindwa kuelewa na hicho kitu. Mimi kwa kuwa mimi ni mtu mzima na nimekulia katika maadili ya Kiislamu, maana nashindwa kuvumilia hivyo. Kwa hiyo naona bado niache kazi ili aibu isije. Sasa baada ya yule mlinzi babu yule kunieleza vile, na akaniambia bana, mimi katika maadili ya Kiislamu nikizidi kulivumilia hili swala, na mimi pia nitakuwa natenda dhambi, kwa sababu haitakiwi mimi nione kitu tofauti kinafanyika na mimi kama mtu mzima niwe navumilia. Kwa hiyo nimevumilia, nimeishia hapa. Kwa hiyo ibidi tu nikueleze. Mimi kikweli nikafikiria, nikasema da, nikamjibu tu sawa, nitalifanyia kazi. Basi tukaachana bao pale, yeye akaenda nyumbani kwake, mimi nikarudi zangu kazini, maana ilikuwa bado mapema mapema jioni, akarudi kazini. Na mimi nikarudi nyumbani, basi maisha yakaendelea. Nikakaa kama wiki moja hivi mbili, nikawa nimepata safari ya kwenda Mombasa. Kuna hoteli moja huko inaitwa Jamboring Mombasa, kwa ndani huko, kwenda kupata order. Alikuwa anataka order kwa sababu tulikuwa tunapata na order pia, magari yakiharibika hapa kama spare hamna, sisi tunapata order za spare, tunaagiza spare, tunaagiza nini. Kwa nikaenda kule Mombasa nikapata order, nikarudi, tukakaa, biashara ikaendelea endelea. Kiukweli biashara ilikuwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nilikuwa nikienda kule, yeye mwenzangu kwa hapa anasimamia, basi biashara ikaendelea endelea. Kiukweli maisha yalikuwa yanaendelea, kiko ya nafsi yangu nilikuwa nimebaki nafanya investigation. Unajua mwanaume kama mwanaume, ukielezwa kitu sio kurupuke tu, badala ya kujenga utaharibu. Kwa mimi kitu badala ya kuelezwa nikakiacha pending kwake yeye, lakini mimi kwenye nafsi yangu nikawa nakifanyia kazi. Kwa hiyo sasa mimi nikawa nafanyia kazi yale maneno. Na kipindi cha nyuma, ndugu mwandishi, kama nakumbuka, nilikwambia kuna baadhi ya washikaji ambao ni majirani zangu na watu ambao nafanya kazi, kwa wananiambia bwana, unavyoondoka kuna kitu kibaya sana kinafanyika. Kwa hiyo sasa nikawa navuta taswira yale maneno ya jamaa zangu kule na haya maneno ya babu huyu mlinzi.
Kwa hiyo nikawa nafikiria, nikasema bana, alisemalo lipo, kama halipo laja. Na unajua kila binadamu anakuwa na ile thinking capacity yake. Kwa mimi jinsi nilikuwa nafikiria, nikasema haya mambo nisiyachukulie tu mzamzaa, wacha niingie in deep kidogo, niangalie kiundani zaidi. Basi nikaendelea kupeleleza hivi na hivi kuna huku. Kwa hiyo mimi sasa nilivyokuwa naendelea sasa, ikatokea safari ya kwenda China, Japani na kurudi kupitia Muscat huko kuangalia angalia masuala ya biashara, kwenda Dubai kufunga mzigo kuleta huko. Sawa. Ilivyotokea ile safari, mimi sikusita kusafiri kwa sababu ndio kazi zetu. Nikaondoka safari, kaenda kule. Bahati nzuri kule nilikaa kama miezi mitatu hivi, miezi mitatu au minne kasoro. Nikarudi na mzigo, biashara zikaendelea pale. Nilivyorudi nyumbani, yale maneno yakawa yanaendelea kusemwa. Naona baba maneno yanaendelea kusemwa, washikaji wananiambia, lakini kwa sababu tayari babu alikuwa kashaniambia kwamba mchizi anakujaga hapo home. Sasa mimi nikawa natafuta yaani ukweli zaidi kwa kupitia mimi mwenyewe, sio kwa kupitia tena kuambiwa. Kwa basi tukakaa hapa, ndugu mtangazaji, kiukweli mambo mengine yanasikitisha. Nikakaa pale kidogo nyumbani na nini, ikawa wife sasa mjamzito. Kwa wife mjamzito, kiukweli jamaa huyu bosi wangu ambaye anafanya kazi alikuwa ananipa support sana. Akasema bana, hizo hospitali za hapa karibu karibu, yani za hizi za nini, wala usimpeke mkeo, mimi nataka mkeo nimpeke akajifungulie Mombasa. Mombasa kuna hospitali nzuri, Nairobi kule nini. Kikweli mimi nilifurahi, naona bana nilifurahi, tukawa tunaendelea kulea mimba, nikajua ikifika siku mke wangu kujifungua tampeka Nairobi. Kwa hiyo sasa basi tukawa tunaendelea kulea ujauzito wa wife pale. Tumekaa tumeendelea, na mimi kwa kazi kwangu naendelea, biashara zinaendelea kufanyika, yaani maisha yanaendelea kiujumla. Lakini nilichokuja kuto kujua tena, unajua vitu vingine vinafanyika, tajiri au bosi anakufa favor kwamba mkeo atajifungulia Mombasa au Nairobi au wapi, kumbe yale ni malipo ya vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea, mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo imefika, tumekaa pale almost miezi 9 imekatika, ikafika kipindi cha mke wangu kujifungua. Kweli yale alikuwa anasema kipindi cha nyuma yakafuata mkondo wake. Tukamchukua pale wife, tukampeleka Nairobi. Alikaa kama siku 2-3 hivi hospitali, akajifungua salama, akatoka salama, tukarudi nyumbani, maisha yakaendelea. Sasa kwa kipindi hicho mimi kwa sababu nilikuwa na mtoto mdogo na pale ofisini mali zilikuwa nyingi, ikawa hakuna safari. Na mimi nilimwambia bosi basi siwezi kusafiri sababu kuna mtoto mdogo pale na yuko mahali na msichana wa kazi, kwa mtoto apate nguvu kidogo. Akasema basi hamna shida kwa sababu mali bado zipo hapa na hatuna oda yoyote, wewe tuendelee kufanya kazi tu. Lakini wakati huo nimeongea maneno yale na tumeenda mpaka Nairobi kule kwenye kujifungua kwa mke wangu, bado akilini mwangu nilikuwa nawaza na natafakari yale ambayo yalikuwa yanasemwa mwanzo. Basi tumekaa mtoto mwezi wa kwanza maisha akatoka 40, kweli 40 yake tulifanya vizuri, tukasherehekea vizuri, tulienda vizuri tu. Sasa baada ya sasa mtoto kufikia kama miezi 3 kasoro au minne hivi, kaona mtoto kashachangamka, na pia nyumbani mama naye kashachangamka. Basi kabisa sasa tuendelee na shughuli zetu. Ikawa imetokea safari. Ndugu mtangazaji, nachokwambia kilichotokea kiukweli wewe nauma sana. Ndio maana nakwambia Waarabu, sisemi kwa Waarabu wote, ila baadhi ya Waarabu, yani kama kweli kuna moto huko tunapoendea huko tunapoenda huko, sijui watapenyea wapi, kwa sababu yani tendo alilonifanyia mpaka akapelekea mke wangu kupoteza maisha, kikweli nasikitika sana. Ni unyama, yani ni zaidi ya unyama. Hata wanyama porini hawezi kufanya hicho kitendo, yani ni unyama, yani ni unyama kiukweli.
Pole sana. Sawa sawa.
Nashukuru.
Kwa hiyo baada ya pale labda safari sasa ni yani ilikuwa safari ya kwenda wapi na ya muda gani?
Ile safari kiukweli ilikuwa ni kubwa kidogo ya kuzunguka nchi kama tatu hivi, lakini nchi ya mwisho ambayo ilinifanya mimi nitakaa muda mrefu ilikuwa ni Japani, kwa sababu ilikuwa tuna oda. Basi kwa hiyo sasa safari ilikuwa ya muda mrefu kidogo, ile muda mrefu sana. Nikaa nimetoka mimi, nimeondoka kama nilivyotoka siku zote, Nimeenda Nairobi, tukaangalia kule mitikasi ya kazi. Nimetoka Nairobi nikaenda Japan. Japan ndo nilikuwa nimekaa sana kwa sababu Japan nilikuwa tunafunga mzigo wa engine. Kwa hiyo Japan nilikuwa tunafunga mzigo wa engine kule kuna wabongo ambao wako kule, yani wanafanya kazi kuna makampuni makubwa yale ya magari, kazi yao ni kukatakata magari, yani kutenganisha engine na madifu manini manini. Kwa sababu nilikuwa nikaa nafunga container za engine pamoja na madifu, ma gearbox manini. Kwa hiyo nikakaa muda mrefu kidogo, almost kama mwezi mzima nikamalizia Japan. Nikatoka kule baada ya kufunga zile container, kuziweka kwenye mameli yale na nini. Mimi nikatoka pale nikarudi mpaka Dubai. Dubai kuna vitu pale ambavyo tulikuwa tunavifanya. Nikarudi huku kwa ajili ya kusubiri mzigo. Mzigo kule ukaingia, tukaenda tukaupokea bandarini, tukaupeleka mpaka ofisini, tukaenda kufanya biashara. Lakini sasa bado naendelea kufikiria yale mambo ambayo nimeambiwa. Na niliporudi nyumbani, yule babu sasa akaambia, naona baba, maka ilikuwa tunaitana baba baba, naona baba, yale mambo niliyokuambia kipindi kile, naona wewe unachukulia vitu vya kawaida tu, yani huna kasa pressure navyo. Nikamwambia mzee, sio kama sina pressure navyo, yani unajua unapokuwa busy na kazi kuna vitu vingine Waswahili wanasema kwamba mwanamke sio mali, mali kufanya kazi, nitakuwa tufanye kazi. Kwa hiyo mimi nafanya kazi, lakini bado kwenye kichwa changu naendelea kutafakari kwamba ni kitu gani cha kufanya. Unajua vitu kama hivi hutakiwi kukurupuka tu. Kwa hiyo sasa baada ya yule mlinzi kuniambia baba, anaona vitu nilivyokuambia wewe uvichukulii serious na nini. Nikamwambia bwana, vitu vingine sio vya kukurupuka. Mimi hapa nataka yani bado naingia katika vitu, wewe tufanye tu, fanya tu ni yani tufanye investigation, tufanye uchunguzi. Siku ya siku mambo yatakapokuwa sasa yamezidi yote ananiambia, na sisi tutafanya miundombinu ya kuwakamata. Unajua kwa sasa hivi itakuwa tufanye miundombinu ya kumkamata. Unajua unamkamata mtu na kidhibiti. Lakini kwa sasa hivi hata nikisema nichukue reaction, nitachukua reaction gani? Nataka tukae sisi tuchonge mchongo, siku tuwakute red handed, ndio hapo sasa tutajua kitu gani ambacho kitakuwa kifanyike. Kwa baada ya hapo yule mlinzi akawa amenielewa, akasema basi baba, siku ukitaka kusafiri tutajua mchongo tuchongaje. Nikawa basi baba, hamna shida, sisi tuendelee kufanya kazi. Basi tukaendelea maisha kama kawaida, nafanya kazi, nafanya kazi. Sasa kuna jamaa wangu mwingine akanifuata, akaniambia bana mzee bana, kuna mashamba yanauzwa huko ndani ndani huko na nini. Nikamwambia sasa haina shida, ngoja nitawasiliana na familia kwanza tuone kama kwa sasa hivi nataka tunahitaji mashamba au la. Kiukweli nikaja nikaongea na wife, wife akasema kama inawezekana kupata shamba sawa, sio mbaya, ni moja ya maendeleo. Nikamfuata yule bosi wangu kazungumza naye, naye akasema pia naye huko kwenye mashamba huko naye pia kama eneo litakuwa vizuri naye atalihitaji. Kwa hiyo kuna siku tukafunga safari. Kwa hiyo basi tukapanga siku ya kwenda kuangalia mashamba na bosi wangu. Kweli tukaondoka, tumekwenda mpaka Handeni huko ndani ndani kwa mashambani huko. Tukawa kwa kweli tukuta eneo ni zuri, pakubwa na pazuri sana. Basi bosi akasema mimi leo nataka nikupe ofa. Ile eneo lote mimi nalipia, lakini nitakukata wewe hapa, huku kutakuwa kwako, huku kutakuwa kwangu, lakini ile eneo lote mimi nalipia. Kiukweli mimi nilifurahi sana, lakini still bado nikaa najiuliza kwenye moyo wangu kwamba mpaka alipie, analipia shamba yote kwa kipi kikubwa zaidi ambacho labda mimi namfanyia, kwa sababu nafanya kazi ananilipa, yani kila kitu kinakwenda sawa katika malipo ya nini, lakini bado ile shamba kalinunua yeye lote, alafu mimi akanigaia. Tuliondoka na mke wake na mke wangu mimi, wote tulienda pamoja, kwa sababu mtoto wangu mimi sikuwa tayari kashapata nguvu. Kwa hiyo tuliondoka wote kama familia, yeye na mke wake na mimi na mke wangu. Kwa hiyo tukaondoka wote kama familia, tukafika kule, tukaonyeshwa yale maeneo, tukakagua, tukayapenda. Yeye ndo akalipia maeneo yote yale. Kwa hiyo alipolipia, akanikatia sehemu yangu, naona bana yake baki na sehemu yake, na akaahidi pia kipindi cha kilimo kikifika atalima sehemu zote, lakini huku mazao yatakuwa ya kwake, huku yatakuwa ya kwangu. Kikweli mimi nilifurahi sana, nikaona hii ni bahati kubwa, huwezi kupata bahati kama hii. Lakini kumbe kikulacho kinguoni mwako, na anachojua siri ya mtungi ni kata. Nikaona da, sawa, haina tabu. Lakini bado mimi nafikiria yale maneno ya jamaa zangu kipindi kile waliniambia, na yale maneno yale mlinzi pale nyumbani yule baba. Basi tukarudi mjini, tukaendelea maisha kama kawaida, tumeendelea maisha kama kawaida.
Unaona bana, tumana kazi tunafanya biashara, tunaenda. Sasa kuna siku akaniita ofisini akasema bana, ilikuwa jioni, akasema bana, kesho ukija nataka kabla hujaanza kufanya kazi yoyote tukae kiofisi tuzungumze. Nikamwambia sawa boss. Mimi kesho yake kweli mapema nilipofika pale nikamkuta yeye tayari kashafika. Nje pale kuna sehemu nakaga na kunywa kunywa kahawa, tangawizi na nini, tukamaliza pale tukaingia ndani tukawa tunaongea. Sasa kuongea akasema bana, sasa hivi bana biashara yetu imekuwa, hata kwenye akaunti pesa zilizopo sio mbaya sana. Kwa hiyo nataka tujitahidi mwaka huu ukiisha na wewe pia nikuongezee hisa, niwe na hisa kubwa tu hapa ofisini, na ikiwezekana kuna upande wa pili huko baadaye na wewe kama utapata pesa uwe unanunua na wewe sasa magari yako unaweka hapa unauza, baadaye tuje tugawane, kila mtu awe na hisa na biashara zake tofauti tofauti hapa. Usikae tu kutegemea biashara yangu hii tu hii tu hii tu, inakuwa haipendezi. Mimi nataka na wewe sasa wigo wako wa kibiashara utanuke. Nikamwambia sawa mkuu, nashukuru. Kwa hiyo mimi sasa pale nilikuwa na visenti vyangu kidogo benki, ikabidi nikavitoe, nikaagiza gari. Sababu mimi Japani kwa sababu nifahamu nishaenda sana, nikaagiza gari. Baada ya muda fulani gari zikawasili kama gari 5 6 hivi, nikawa nimeziweka pale pale. Kwa zile za kwetu wote za kampuni zinauzika na zile za kwangu zinauzika, ila naingiza kwenye akaunti nazungusha pale nazungusha. Kwa hiyo nimezungusha zungusha pale, kiukweli ndugu mtangazaji, maisha yakuwa mabaya sana, maisha yakuwa mazuri tu kwa sababu tayari na mji wangu na familia na magari yangu hapa tunafanya biashara, basi mambo yanakwenda. Sasa tumeenda hivyo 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 hivyo. Kuna kipindi ikawa sasa tumekaa muda mrefu sana hatujasafiri. Kwa mpaka pale ofisini gari nyingi ambazo zilikuwa zimekaa muda mrefu na nini zikawa zimeshakaa, zingine zimeuzika, sasa pamebaki hakuna, yani idle kwa sababu hakuna mali, sio nyingi sana. Kwa hiyo kuna safari ndefu sana, safari kubwa sana ya kwenda kufunga mzigo. Lakini still kwamba mimi akili hainipi kabisa na kusafiri. Napiga mahesabu yangu mengine kabisa. Basi tumekaa, ikafika muda tukapanga safari kama kawaida. Kupanga safari, sasa kilichonishangaza baada ya kupanga safari tumemaliza, huwa mara nyingi alikuwaga hanichukui mimi kutoka hapa Tanga mpaka airport. Tukishapanga tu safari, tushajua budget ya safari ikoje, mimi naondoka tu mwenyewe hapa na magari ya washikaji au hata basi, nafika kule naenda mpaka airport naondoka zangu. Kwa hiyo siku hiyo tumekaa hapa na gari yake moja hapa anaipenda penda sana. Siku hiyo akasema tutabidi usafiri, tukapanga budget ya safari iliyokamilika. Ndege kule ilikuwa inaondoka kwenye saa 2 usiku kama sikosei. Kwa hiyo reporting time pale ilikuwa kwenye saa 12 pale airport. Basi tumekaa hapa, fika kwenye saa 5 hivi, saa 4 akasema tuweze kupeleka airport. Mimi nikashangaa, ile nipeleke airport. Kaona poa, baba bosi kafurahi. Nikamwambia haina noma. Nikakaa, kawasha gari pale, kaenda home, nikachukua mabegi, tukaenda kwake, tukamwaga mke wake ambaye anipeleka mimi Dar es Salaam, lakini atarudi. Sasa sawa sawa. Safari tukaanza pale. Maana pale safari kama kwenye saa 4 saa 5 hivi. Unajua Tanga sio mbali tena. Basi tumekuja mpaka airport. Tumefika airport, da. Kufika airport hapo salama, akaniacha mimi pale, ye akageuza anarudi zake Tanga. Mimi pale nimekaa kaa, sasa babu kama amenipigia simu, bana vipi baba? Nikamwambia baba mimi nimetoka, sasa hivi niko airport nasafiri. Akasema unasafiri? Nikamwambia sawa baba, ukisafiri usisahau zawadi. Nikamwambia sawa mimi, lakini sio kama nasafiri kweli, nataka hii safari mimi niiue, nataka hii safari mimi niiue ili kama yeye akija akipaki gari kama pakigi siku zote, wewe ni brief, mimi nitakuwa njiani narudi. Baba akasema hayo ndio maneno nilikuwa nataka mimi hayo. Kiukweli aliongea mambo mengi sana, akanisifia sana kwa ule uamuzi ambao mimi nilikuwa nimeuchukua kuto kusafiri kurudi Tanga ili kwenda kujua kitu gani kinachoendelea, kitu gani kinachosemwa kina ukweli au la. Lakini wakati huo roho inaniuma kweli kweli. Yaani roho inaniuma kweli kweli, utendaji wangu wa kazi nafikiri ulipungua kwa asilimia fulani, kwa sababu kila kona nakutana na washikaji wanakuambia hivi, kutana na mzee anakuambia hivi. Kwa hiyo yani nikawa sipo vizuri na sijisikii vizuri kabisa. Basi mimi sasa kwa sababu Hapa Dar es Salaam na watu nafahamiana nayo, kuna jamaa mmoja hivi dereva taxi ni mshikaji wangu, nikaa nimempigia simu nikamwambia aje airport. Alipokuja airport nikamwambia mimi niko tayari kukugharamia mafuta na kukulipa na kila kitu, unikimbize Tanga mara moja, kuna kitu nimekisahau. Kiukweli jamaa alikubali kwa leo moja, ikawa fresh. Sasa mimi sikuendea tena ile safari. Nikafika pale kwenye ile ofisi ya tiketi ya ndege, nikaomba kuahirisha ile safari. Kwa hiyo nikaingia ndani pale airport, nikaenda kwenye sehemu ambayo wanakatia tiketi ya ile ndege ambayo nilikuwa naipanda kwa siku hiyo. Nikafika pale nikakuta masista pale, nikamwambia bana, kuna emergency imetokea, kuna mtu wangu wa karibu sana amepata ajali na hakuna mtu anaweza kumsaidia zaidi yangu mimi. Kwa hiyo nilikuwa naomba udhuru niahirishe safari ili nitasafiri siku nyingine. Wakanipa vigezo na masharti pale kwamba ukiahirisha safari kuna percent fulani unakatwa, kuna hiki na hiki na hiki. Mimi kwa kweli nikubaliana na vitu vyote kwa sababu nilikuwa sina jinsi. Baada ya kukubaliana pale, nikawa sasa nishamaliza biashara pale airport. Ilikuwa mida kama kwenye saa 1 kasoro hivi. Moja kasoro jamaa akaja yule taxi, tukapita sheli pale, tukika mafuta, tukaanza safari ya kwenda wapi? Kwenda Tanga. Tumepiga kiatu, piga kiatu, piga kiatu. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu amejalia kufika kwenye saa 5 kasoro 6 kasoro hivi tukawa tunaingia Tanga. Kuingia Tanga mimi nikapitiza moja kwa moja nyumbani. Kufika nyumbani kiukweli roho ilinipasuka pa, ni kidogo nizimia, yani roho ilinipasuka pa kweli baada ya kuona gari ya bosi wangu ambayo ni ile aliyonipeleka nayo airport imepaki pale nyumbani. Na ni usiku. Yaani kiukweli ndugu mtangazaji, jasho kwanza lilinitoka jasho kubwa sana, afu nikaingia na kitu fulani kwenye moyo mpaka yule alionipeleka Tanga akaniuliza, bwana vimbo wewe umebadilika. Nikamwambia tuyaache tu. Unaona bana, na sikutaka chochote akijue. Kwa hivyo fika pale nyumbani mimi akanishusha karibu maeneo ya nyumbani pale, akanishusha, tukakubaliana, tukamalizana. Yeye akageuza akaenda aende akatafute chumba mjini, kesho yake arudi zake Dar. Kwa mimi kufika pale nikakutana na yule mlinzi. Kutana na yule mlinzi akaniita, ni kama mtu fulani bwana muita mtu bila ile shauti ile. Akaniambia, akaniita. Nikafika sehemu kama nimekaa naye, akasema kweli bana, jamaa kaja kama kawaida yake, kapaki gari hapa toka saa 2 kapaki gari mpaka sasa hivi ipo ndani. Da, sasa jasho linitoka na nilikuwa na hasira, nilikuwa ni yani sijui nilikuwa nifanyaje, lakini nikapiga moyo konde, nikasema mimi mwanaume bana, ngoja tuone itakavyokuwa. Unaona bana, mimi nikaingia ndani. Kuingia ndani kwenye nyumba yangu mimi kuna sehemu kama mbili ambazo kwenye singboard juu kuna maeneo waga tunakataga kwa ajili ya emergency, labda umeme umeleta shoti au labda umevamiwa, unaweza ukapanda kule juu au nini, yani kuna vitu vingi huwa vinafanyika pale. Kwa hiyo nilikuwa nimetengeneza sehemu kama mbili kule chumbani kwangu kuna hiyo partition hiyo sehemu, na huku chooni kuna hiyo sehemu ya kukatwa juu pale. Basi mimi nikamaliza kuongea na yule babu nje, nikagonga mlango mkubwa kuingia ndani, akatoka msichana wa kazi. Alivyoniona tu yule msichana wa kazi akashtuka kwanza, yani alishtuka akaa na hema ile, yani kiasi kwamba ni anajua kinachoendelea anachokifanya mke wangu kule ndani. Mimi nikaambia kwa maneno ya upole kabisa, nikamwambia tulia, ingia chumbani kwako na usimwambie dada yako kitu chochote. Kwanza kabisa nikamwambia naomba simu yako. Sasa nikajua anaweza kumtumia message bwana, shemeji kaja. Alivyonipa simu yake, kama simu yangu mimi imezima chaji. Yeye amenipa simu yako, nijaribu kumpa mtu maagizo. Akanipa simu yake, mimi simu yake nikaizima nikaiweka kwenye begi. Kwa kuhofia kwamba si akaingia chumbani kwake, akamtumia message akamwambia bana shemeji kaja. Basi akanipa simu yake, mimi nikaizigua naye pale, nikaizima nikaitia kwenye begi. Dada ya kazi akaingia chumbani kwake akajifungia kule. Mimi nikakaa pale, nikakumbuka tulikuwa tunasafiri na kamera kwa ajili ya kupiga piga picha kwenye mandhari za watu na nini. Nikatoa ile kamera nikaicheki vizuri kama ina moto na nini, nikakuta bahati nzuri ina moto. Kakaa kama dakika 3 4 nafikiria kitu gani cha kufanya. Nikapata jibu kule bafuni kule chooni kule kuna lile tunduru za kuingia juu kwenye dari. Nikaenda pale mimi nikapanda nikaingia pale. Kuingia, bahati nzuri ndugu mtangazaji, kama unavyoniona mimi kidogo ni mtu wa mazoezi zoezi, mjanja mjanja kidogo.
Nikaingia mle ndani, kiukweli ndani mle ilikuwa ni joto. So hiyo Tanga sometimes joto, sometimes hali inabadilika. Kwa hiyo ndani ni joto, bati ilikuwa limechemka mchana kutwa afu ndo linapoa ni usiku. Kwa hiyo nikaingia mle ndani ni joto, nikanyata, nikapita kwenye mambao mbao, nikakanyaga mpaka chumbani kwangu. Nilifika chumbani kwangu, napo kuna lile tundu kama nimekwambia lile, nikalisogeza kidogo ili nichungulie na kule ndani kinachofanyika ni kitu gani. Huyu bosi wangu anakuja hapa kufanya nini? Nirudisha kidogo hivi nikachungulia hapa. Kiukweli nilichokikuta ndani mle, yani nilitamani sijui nidondoke, sijui nadondoke, sijui yani nilikuta kuna ufirauni unafanyika, ndugu mtangazaji, yani ni ufirauni wa hali ya juu ambacho kile kitendo alichokuwa anafanywa mke wangu, yani hata mnyama porini au sijui nani sijui hawezi kukifanya, kwa sababu kwanza hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amekataza. Yani kiukweli nilijisikia yani sijui nikajionaje, kwa sababu mimi yani namheshimu mke wangu na najua mimi na mke, lakini matendo kwa yanafanyika mle ndani kiukweli yani sijui nikueleze vipi, yani hata kama ingekuwa ni wewe si ungechukua jukumu lipi, hata nisielewi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kiukweli ile tendo ambalo alikuwa anafanywa mke wangu la kifirauni kabisa, yani pale mimi nilishikwa na ganzi, na sijui kama kuna mwanamume yoyote dunia hii au Tanzania hii angeweza kuvumilia ile kitendo. Kwanza nilikuwa namwonea sana huruma mke wangu kwa jinsi alivyokuwa anafanyiwa ule unyama. Cha pili, mwanangu kamelazwa kwenye kitanda cha mtoto pembeni, kamelazwa mtoto pale, hajawekewa neti, hajawekewa nini, yani si kwamba wao wanahangaika na ufirauni wao huku na mtoto anang'atwa na mbu huku. Kwa hiyo mimi yani nilipandwa na hasira kweli, yani kiukweli, yani ule yani ndio maana nakwambia mimi nachukia baadhi ya Waarabu kwa sababu haya matendo wanayafanya kiukweli hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hayajaruhusu, na ni bora wangekuwa wanafanya mambo yao kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu kairuhusu, lakini wanafanya mbadala, yani wanafanya mbadala kiukweli. Ile iliniuma kweli kweli, yani cha kufanya pale nikawa nimebaki tu kuchukua video na kupiga video, kwa sababu kule aliwasha taa inawaka, kwa hiyo mimi sikuwasha flash. Kwa hiyo nikawa najaribu kuchukua baadhi ya clip, nachukua picha na nini. Naona bana, hakika ukweli unyama ulikuwa unafanyika mle ndani ni unyama wa ajabu ambao mimi mwenyewe mke wangu hata kumgusa nilikuwa naogopa, lakini watu wanafanya vitu ambavyo yani sijui nifanyaje, sijui afu wanajifanya wao ni Waislamu, wanajifanya wao wanajua dini, wanajifanya wao ni wanatoa misaada huko kwenye misikiti, wanajenga misikiti, wanafanya kile. Kiukweli nilihuzunika sana, yani nilihuzunika sana sana, yani matendo kwa yanafanyika mle ndani, yani huwezi kuyavumiliki. Hata hiyo Sodoma na Gomora yenyewe ni nyuma, ni balaa ndugu mtangazaji, nakwambia. Yani nijipiga tu moyo konde, nikasema da, haya acha tumwachie tu Mungu. Baada ya hapo mimi kuchukua zile picha na nini, mimi nikaamua kutoka kule. Nikarudi taratibu mpaka kwenye mlango nilioingilia, nikatoka, nikajitoka na mavumbi vumbi mle, nikajikuta pukuta vumbi, nikaa nimekaa sasa pale pembeni pale, nimekaa nimefikiria, nikaona ngoja cha kufanya hapa nimwamshe dada. Niona bwana nimwamshe dada, nikamwamsha dada. Dada naye alikuwa hajalala kwa sababu alikuwa kashajua mzee kaja na anajua mle ndani tena kuna mtu, kwa hiyo hajalala, alikuwa anasikilizia tu aone kitu gani kinafuata, ni bomu gani litalipuka hapa. Nikamwamsha, nikamwambia bwana dada, nisaidie kumgongea dadako anifungulie niingie kupumzika. Dada nikaona kama uso wake umeingia na wasiwasi na yeye mwenyewe anatetemeka hivi. Nikamwambia vipi, mbona uko hivyo, kwani siku zote inakuwaje? Naona bwana, nikamjaribu kumconvince pale kiukali kidogo. Akatoka pale akaenda paka kwenye mlango wa dada yake akagonga. Kugonga dada akaitika, ambao ni mke wangu. Kuitika akamwambia naomba nifungulie, kuna kitu nataka nikwambie. Akamwambia sasa subiri dakika moja. Kwa tukakaa pale kama dakika moja mbili zilizofika, ye wife akaamka akafungua mlango. Fungua tu mlango ule umefunguka tu kidogo, mimi nikaa sasa pale nimeingia kwa pressure, nimeingia paka ndani. Kuingia paka ndani nikamkuta mshikaji, naona yuko uchi wa mnyama. Naona bana, na mke wangu nikamkuta, nikamwambia mke wangu, naona bana, sitaki vurugu, sitaki nini. Kwanza nikawasalimia. Naona kuwasalimia nikawaamuru kila mtu achukue nguo zake avae. Yule bosi wangu yule Mwarabu anambia bana samahani si nini, nikamwambia Kwani umenikosea nini? Yaani kiukweli nilipata moyo wa ujasiri kiasi kwamba sikutegemea kama naweza nikawa vile. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu aliamua kunipa ule moyo kwa muda ule, basi nikashukuru sana na mimi nikawa moyo ule wa ujasiri. Kaambia vae, akachukua nguo zao, akavaa kila kitu fresh. Bwana alikuwa silaha yake akaweka chini ya godoro, akanyanyua godoro, akachukua silaha yake akaiweka kiunoni, maana ilikuwa ni mtu wa majivuno jivuno, anaweka silaha mara anyanyue fulani silaha ionekane, yani ni mtu fulani ambao amezoea mjivuni. Lakini siku hiyo alitulia kimya na roho inamdunda, jasho linamtoka kweli kweli. Akachukua silaha yake akaweka. Naona bana kama ndugu yangu ndio umeamua kunifanyia hivi. Kanyamaza. Kama wewe ndugu mara ya pili, ndugu yangu umeamua kunifanyia hivi. Kumbe safari zote unanituma unafanya nini, sasa unajua tunafanya kazi, kumbe unafanya hivi. Basi ndugu mtangazaji, kiukweli pale nikawaamuru mimi wavae nguo zao, wakavaa. Bwana akachukua silaha yake akaweka chini ya godoro, akachukua. Yaani kiukweli nilisikitika sikitika sana na nikaona kweli yani kwa haya mambo, na mle ndani palikuwa pamechafuka, kuna harufu fulani ilikuwa inakuja ambayo ilikuwa sio nzuri. Nikakaa nikasema kwa hiyo kama dhambi hizi kweli jamani, watu wana dhambi na huo moto upo kwa watu watachomwa kweli. Yaani mambo haya wanayofanya yani kikweli Mwenyezi Mungu amekataza, lakini wao wanafanya utafikiri nini, yani kiasi kwamba yani iliniumiza sana, niliumiza moyo kweli kweli. Yani niliumia kweli kweli yani. Basi kabisa sasa baada ya kumaliza kuvaa nikamwambia bana, mkuu, wewe twende tukusindikize tu, wala usiwe na wasiwasi, wewe kuwa na amani tu. Tukatoka kweli nje taratibu taratibu, tukaingia kwa ile gari yake. Kuingia kwenye gari kakaa kuwasha gari, yani sio hataki, yani anafikiria kwamba kitu gani kinachofuata. Mimi nikajaribu kumpa maneno ya kiume pale, akawasha gari, nikamwambia hii ni ibilisi tu, itakuwa nini, akawasha gari. Tukaenda mpaka kwa mke wake nyumbani kwake. Nikamwambia piga honi, ingiza gari ndani. Kisha ingiza gari ndani, sisi tunaondoka, hamna tatizo. Kweli bana, naye akawa anisikiza mimi ninavyosema. Akapiga honi. Bahati nzuri pale sebuleni kwake mke wake na familia yake kwa hawajalala, kwa sababu kutanga kwa muda fulani joto, kwa hiyo akawa wapo pale uani wanapiga piga story, wanasubiri time ifike waingie kulala. Lakini ilikuwa ni usiku, ilikuwa inakwenda kama kwenye saa 7:30 au saa 8 hivi. Basi akamfungua, tukaingia pale. Kuingia ndani pale nikamkuta shemeji pale, nikamsalimia, akanichangamkia, mimi nikamchangamkia. Basi wengine kama sisi akawa chakula ambaye sisi hatuwezi kula kwa sababu tulipotoka huko tumeshakula, sisi tunarudi. Basi jamaa tukamwacha pale na mke wake. Sasa tunaongea ongea na mke wake tunasalimiana, yeye akawa ametoka pale kaingia ndani. Alipoingia ndani kiukweli hajatoka mpaka sisi tunaondoka. Basi sisi tukageuka pale na mke wangu tukaondoka. Tumefika nyumbani, sikumwambia chochote yule mwanamke zaidi ya kuangalia sasa mimi reaction gani nichukue kwenye kichwa changu, na najaribu kujiuliza kitu gani nikifanye. Nikafika nyumbani, mimi siku kweli sikulala pale kitandani. Chini kwa kuna zulia, nikachukua tu mto kwenye kochi nikaweka kwenye zulia pale chini, nikapumzika. Ilipofika asubuhi mimi nikaangalia angalia utaratibu wangu, nikaenda zangu wapi? Kazini. Kwenda kazini bwana siku hiyo hakuja kabisa kazini. Nikapanga panga mambo ya kazi na nini, muda ulipofika nikarudi nyumbani. Kwa mimi nimekaa kimya, lakini na kitu moyoni na kitafakari ni kitu gani nikifanye. Nikiangalia mwenzangu ni bosi, ana hela kuliko mimi, yani yuko vizuri, kwa hiyo najaribu kutafuta means gani ya kufanya. Basi mimi nilikarudi zangu nyumbani. Kurudi nyumbani kesho yake asubuhi mimi kama kawaida zangu kazi zangu kazini. Sasa vile kazini ikafika mchana sasa. Kufika mchana nikawa nimepata ugeni pale ofisini, nimekuja yule bwana yule Mwarabu na wazee fulani hivi wawili, wazee mimi siwafahamu. Akatambulisha kwamba ni wajomba zake, ni watu wake, amekaa nao, alikuwa nao ndio waliomsaidia au kumpa mtaji wa biashara na nini na nini. Tulikuwa tumekaa sasa, wazee wakaanza kunisii mimi, bwana wewe ni mwanaume, haya mambo yaliyotokea huyu bwana akatueleza, kwa anahitaji umsamehe, naona kama kuna fidia yoyote, kama kuna nini, yuko tayari kukugharamia na nini, lakini haya mambo ya binadamu, unajua binadamu tena anapitiwa mashetani, sio ya nini. Wakaongea mambo mengi pale, mambo ya dini, mambo ya nini. Basi mimi sasa nikawa sina jinsi ya kufanya, nikamwambia bana, hayo yote bana mimi ameshakwisha, tumwachie Mwenyezi Mungu, tuendelee kufanya utaratibu wa kazi, kama hiyo fidia itakuwepo na nini, mambo mengine yote Tutajua baadaye. Kwa hiyo akawa ameniomba pia niwachie na account namba yangu, na kwamba hiyo fidia ataingiza kupitia njia ya benki na nini. Tukawa tuliongea kama lisali moja masaa mawili na nusu hivi. Tukawa tumekubaliana pe tumemaliza. Unaona bana, tukawa tumemaliza pale. Akasema yule mzee akawa ameniuliza, bana wewe vipi, utabaki hapa kwenda kufanya kazi na mwenzako au inakuwaje? Kwa sababu inaonekana kama yani kama bado yani taswira yake inaonekana ni bado hujaridhia hicho kitu. Mimi nikamwambia ni kiukweli, ngoja nikizi siku mbili tatu nitawapa jibu. Kwa sasa hivi siwezi kutoa jibu kwa haraka haraka. Basi tukakubaliana vile, tukaendelea na utaratibu. Kule bwana kazini akawa haji. Kwa hiyo mimi nikawa nakuja kazini, yeye haji. Kesho yake nimekuja kazini, kesho kutwa yake nimetoka nyumbani asubuhi, imefika mchana nikapigiwa simu na baba mkwe wangu. Na mama mkwe. Habari ya saizi? Salama, shikamoo mama. Mbona mwenzako yuko hapa nyumbani na analia tu? Jamaa kashatoka pale nyumbani kwetu tulikuwa tunaishi, ameenda kwao bila hata kuniaga, akachukua tu mtoto kaenda kwao. Kwa ndo simu napigwa na mama yake. Unaona bana, kupigiwa simu na mama yake, kupigiwa simu na mama yake, mama yake ananiuliza, mwanangu, kwani kimetokea kitu gani? Mbona mwenzako kaja hapa haongei chochote, analia tu, analia tu, kwani kuna nini kimetokea huko? Mimi nikamwambia mama, hakuna chochote kilichotokea, labda muulizeni yeye mwenyewe kama kuna kitu ambacho kimetokea, lakini hakuna chochote kilichotokea. Basi wakaniambia tunakuomba fanya uwezekanalo uje. Nikamwambia sawa. Mimi nikaingia kazini pale, nikaweka mambo sawa, nikawasha gari, nikapita sheli, nikaongeza mafuta, nikaanza safari ya kwenda huko kijijini kwa mama yake. Umeona bana, kaenda mpaka kijijini. Kufika kule, kwa hiyo basi nikapitia sheli, nikaweka mafuta, nikaanza safari ya kwenda kijijini kwa mama mkwe. Nimekwenda, Mwenyezi Mungu akajalia, nimefika kama mita 200 hivi. Naona nani nyumba yao naiona ile pale, lakini kuna watu wa boda boda, kuna vurugu vurugu pale, watu wanalia, ni kelele nini, wengine wanatoka mtaa wa pili huku, kina mama wanapiga makelele wanarudi. Nikashindwa kuelewa pale kuna nini. Naona bana, kufika pale mimi nikapaki gari nikashuka, kushuka tu nimedakwa na kaka zake na shangazi zake, si wadogo zake wengine, wewe umemfanya nini dada yetu? Anafika fika mpaka amefariki hapa. Nasikia wewe kafariki, wewe kafanya pa kafariki, kafariki na nini? Kufika pale nikadakwa maneno mengi hivi na hivi na nini, ikawa sasa simu ishapigwa polisi huku na huku, tumekaa kama dakika 15 hivi 20, polisi wakaja. Polisi kufika pale ndo sasa kidogo wa polisi wakasema tulieni, tulizeni jazba, tuelezeni imekuwaje. Ndo akaanza sasa mama kuongea. Lakini wakati huo baba yake na mke wangu yeye alikuwa ni mgonjwa, aliparalyze na akawa ana pressure na ana kisukari, alikuwa amepumzika ndani. Na baki baada ya sasa maongezi ya pale, mzee ikabidi naye asogee awe anasikiza, lakini kiasi kwamba tayari yani hali yake inaonekana sio nzuri kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Shaanza kukubadilika. Kwa hiyo askari wakajaribu kunihoji mimi, bana imekuwaje? Nikamwambia mimi mke wangu kikuwa hatujagombana. Hatujagombana kwa kitu kimetokea kama siku mbili tatu hivi, lakini sio ugomvi. Unaona bana, kwa maana sielewi kichomfanyia mpaka afikie hatua hii ni nini. Mama kanieleza, ndugu zake kanieleza kwamba alikuja hapa, yeye aongee chochote, analia tu, na hapa wanafuga mbuzi, wanafuga mama ng'ombe na nini. Kwa hiyo pale hapo kwa kakaa juu ya ile kabati kuna zile dawa dipu zile za kuogeshea ng'ombe, za kuogeshea mbwa, mbuzi. Kwa hiyo akachukua ile dipu, unaona bana, akanywa. Baada ya kunywa ndo sasa ikamletea pata mapovu, kutoa mapovu, kufanya nini mpaka umauti ukamkuta. Kwa hiyo amegundua hivi baada ya kuona kuna kopo la dipo hapo chini, wakajua kama amekunywa ile dipo. Lakini kiukweli hakuna kitu chochote ambacho tumegombana wala nini. Kwa hiyo polisi wakanibana sana kabisa. Sasa mimi sasa nifunguke niwaeleze ukweli. Nikamwambia jamani, sikilizeni. Mimi kwa gari yangu kuna laptop ambazo zile picha niliziingiza mle, kuna kitendo ambacho kimetokea juzi. Nimemfumania mke wangu na bosi wangu. Lakini baada ya kumfumania mimi sikumfanya chochote. Unaona bana, nikaendelea mambo yangu mengine, lakini nilikuwa najadili kitu gani ambacho nikaa na mke wangu niongee naye. Yeye akachukua jukumu la kutoroka kuja huku, ndo akafanya haya mambo.
Wewe una ushahidi? Wakaniuliza hapo, tuna ushahidi gani kama yale amefanya ya mambo kwa kupitia ugomvi au kumfumania? Nikaweza story yote. Mwisho wa siku wakahitaji kuona zile picha. Na mpaka niliwaambia mimi nilimpiga picha nini, wakahitaji kuona zile picha. Nikamwambia zile picha kuziona sawa, mnaweza mkaziona picha zile sio nzuri. Yaani sio nzuri, hazipo katika maadili, sio nzuri. Unaona bana, kwa akahitaji kuona zile picha. Mimi nikamwambia hizi picha sio nzuri, hazipo kwa maadili mazuri. Ikaanza pale kelele, hakuna, haiwezekani, wewe una hela bana, unaweza kaonga askari tukapoteza ushahidi, sio nini, haiwezekani. Wala askari wakajaribu kutuliza jazba pale. Mimi nikamwambia jamani, bwana onyesha askari hizi picha, kuliko kuonyesha nyinyi na nyinyi wazazi, hizi picha sio nzuri. Wakang'ang'ania askari wakasema bana, sikiza nikwambie, wewe waonyeshe, kwani kuna kitu gani, wewe waonyeshe ili wana wenyewe pia wajiridhishe. Kaambia sawa, nikaingia kwenye gari nikatoa laptop nikaanza na wale maaskari wakaziangalia zile picha. Kikweli askari walisikitika sana, tena ni sana, kiasi kwamba kuna askari mmoja alikuwa Muislamu pale akawa anasema tu astaghfirullah, astaghfirullah, jamani, duniani ndio iko hivi, tunakwenda wapi? Watu hawamheshimu hata Mwenyezi Mungu, wanafanya matendo hawaogopi kabisa, utafikiri sijui nini. Yani kaongea maneno mengi sana pale. Na wale wazazi walivyotaka zile picha, mimi kiukweli nikawa nimekaa pembeni, mwachia tu wale askari ya laptop. Wale askari ndio wakawapelekea zile picha wale. Kuwapelekea zile picha, kila mtu alikuwa anaangalia tu mara moja hivi anakimbia. Anaangalia mara moja hivi anakimbia. Ifika kwa yule mzazi kuangalia hivi, ile pressure ndio ikapanda kiasi kwamba sasa ikawa tena hamna hata situation yote ya picha, tunamwangalia nani? Mgonjwa. Kwa askari wakaniamuru nichukue mtu yule mgonjwa nimkimbize hospitali akapate huduma, mimi nirudi kituoni sasa kuandika maelezo na utaratibu mwingine ufate. Sasa tukaondoka mimi na dada yake mmoja na kaka zake wale kwenye gari, kampokea mgonjwa mbio hospitali. Wakati tunakwenda hospitali, hatukufanikiwa kufika hospitali, mzee naye ikawa tayari ameshakata roho, mauti ushamkuta. Kwa hiyo pale ikawa tuna misiba miwili. Kiukweli hali ya familia pale ikawa imechafuka sana. Lakini chanzo cha hayo yote ni yule rafiki yangu Mwarabu. Ndio maana nasema na walaani sana hao Waarabu. Sio Waarabu wote, ni baadhi ya Waarabu ambao ni miongoni mwa hao ambao mimi nilikuwa nafanya nao kazi, na huyo mmoja kwa bosi wangu. Yeye ndio amepelekea mpaka mke wangu kukutwa na mauti kwa sababu ya haya mambo ya haya mambo ambayo anayafanya kwa kuto kumuogopa Mwenyezi Mungu, kwa kuto kujali kwamba huyu ni mke wa mtu, kwa kuto kujua kwamba sheria za dini zinasemaje. Yani kiukweli yani namwachia tu Mwenyezi Mungu. Kama ni ukweli watu wanakufa na huko mbeleni tutakuta adhabu za Mwenyezi Mungu, kiukweli namwachia tu Mwenyezi Mungu. Lakini nimesikitika sana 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 ndugu mtangazaji, nimesikitika sana. Yaani ingekuwa hata ni wewe sidhani hata kama ungeweza hata kuzungumza hivi. Lakini mimi nashukuru dukuduku langu pale lilikuwa liko moyoni nimelitoa. Nashukuru sana EFM na kushukuru ndugu mtangazaji kuja kunisikiliza na kunipa muda wote huu kusimulia mkasa ulionikuta. Yaani nashukuru sana na sijui nifanyaje. Kiukweli baada ya kuwa nimetoka pale kazini za kuja huku kwa mke wangu, baada ya wakati nilipokuwa naitwa, nilikuja huku nikapokea ujumbe kwenye simu ukiashiria kwamba wameingiza hela kama milioni 135 au na 8 ikiwa kama ni fidia kwangu. Lakini still kwamba nilishindwa tena kurudi kule kwa ajili tayari huku kwenye familia ya ukweni kwa kuna matatizo. Na kingine ambacho naweza kuwashauri watu wa vijana wenzangu ambao wako karibu na mabosi, yani kiukweli bosi we mfanyie tu kazi yake, ikiisha muachane, na ikiwezekana hata asijue unapokaa, wala asijue, kwa sababu mara nyingi unajua wake wa mabosi, wale mabosi wanakuwa na tamaa, na sisi kwa sababu tunafanya kazi chini ya mabosi, hata mkeo akimwona bosi anakuwa anamheshimu kama unavyomheshimu. Kwa hiyo bosi hata kama akiwa na matamanio, na wanawake hawa watu wa kudanga danga, watu wa kurubuniwa, na mnajua tena wanawake wa siku hizi wanapenda kujiachia. Wanataka wawe waishi katika maisha fulani tofauti na penye nyumbani kwake alivyo. Kwa hiyo ni rahisi kukubali. Kwa matokeo yake ndo kama haya. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, yani ukiona bosi, ukimwona bosi ambao haumuelewelewi, sio lazima yani kujua hata wewe unapokaa. Kiukweli mpaka sasa hivi nimeshakaa miaka chungu mzima sina mke na sioni kama kuna tatizo. Kibinafsi yangu mimi sio furaha ile tuna mke, furaha ile tuna vitu vingi. Unaweza kukaa na mtoto wako au na familia ambayo ulikuwa nayo, hata kama sio mke, mkaa mnaishi vizuri, unafaka zako.
Ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.